Mimi sina ajenda nyingine kwa Wakenya. Mimi nataka maisha ya Wakenya ibadilike, wawe na pesa mfukoni, wawe na uwezo wa kuweka chakula kwa meza kwa nyumba zao, wawe na uwezo wa kununulia mke wake nguo kama zawadi. Nikiwauliza hapa, ni wanaume wangapi mwaka huu ambao wamenunulia mke wake nguo? Nyinyi ndio mnanunua. Wanaume mnasikia? Ni lazima tujiulize, ni lazima tujiulize, hawa wamama warembo ambao wako hapa, ni lini walienda kwa saluni kunyorosha nywele? Wamemaliza mawiki ngapi? Mimi nauliza haya maswali kwa sababu hayo ndio sasa yanatushika. Hapo ndio kuna uchungu. Dignity ya Wakenya inaumia, heshima ya Mkenya inaumia kwa sababu ya hali ngumu ya uchumi. There is no shortcut. Na hatutaki vita, hatutaki matusi. Nakuru is a central city. Na tuliwapongeza watu wa Nakuru kwa sababu mnapata hiyo charter ya kuwa city, which is good. But we now want to make sure that tuna revive mambo ya ukulima katika Nakuru. Tunataka tuhakikishe kwamba wale wa Kenya ambao wana shida kule Elburgon, Molo na wapi, alitoka kwa shamba yake ya ekari 10 kwa sababu ya fujo, sasa anapewa plot ya 20 by 40. Sisi tunasema tunataka Mkenya awe na heshima. Hawa boda na wengine wakifanya biashara, hata wakina mama wanatumia nini siku hizi? Wanatumia simu, airtime. Sasa serikali kwa sababu ya madeni imeenda kuweka kodi kwa airtime. Mambo ya hatari. Mkipika chakula mnaambiwa msitumie makaa kwa sababu makaa inaleta ugonjwa wa kupumua. Ukitumia kuni wanasema umeharibu msitu. Alafu wanaongeza kodi kwa gas. Sasa wanataka mfanye nini? Dawa ni ANC. Dawa ni ANC. Tupunguze uzito wa serikali. Nyinyi ndio mnabeba serikali. Mumebeba, mumebeba, lakini sasa mumechoka. Hii ni kaunti ya ukulima, hii ni kaunti ya utalii, hii ni kaunti ya biashara. Na nilikaa hapa nikimsikiza wamama wakisema, vijana wakisema, wana bodaboda wakisema, wote wametaja kwamba kuna uzito mwingi wa kiuchumi katika taifa letu. Madeni yametukumba, Na hapo awali mtu alikuwa akifikiri ukizungumza madeni unazungumza madeni ya serikali. Nataka mkumbuke kwamba serikali haina pesa zake za kulipa madeni. Serikali inatoza ushuru kutoka kwa mwananchi ndio ilipe madeni. Ni vizuri tufahamu hivyo. Kwa hivyo madeni yakizidi, ushuru unafanya nini?